Kwa majina mimi naitwa Seperatus Kamuntu, ninamwakilisha mkurugenzi wa kituo cha utafiti TARI Ukiriguru. Katika shughuli hii ya leo ya siku ya wakulima wa muhogo, tulikuwa tunaonyesha mbegu aina 9 ambazo zimefanyiwa utafiti na watafiti na zinazaa vizuri ukilinganisha na mbegu za kienyeji. Na nafikiri wakulima wameona. Sisi tunachokihamasisha sasa ni watumie hizi mbegu zilizotafitiwa ambazo mavuno yake ni kati ya tani 25 mpaka 40 kwa hektari. Sasa kama wakulima watatumia mbegu hizi bora, maana yake watazalisha kwa tija na watapambana na changamoto ambazo zipo za magonjwa, lakini vile vile wataongeza mavuno na wataongeza kipato. Make muhogo zamani ulikuwa ni kwa ajili ya chakula tu, lakini kwa kutumia hizi mbegu bora maana yake mavuno ni mengi, na kwa sababu watu wanaongezeka wanahitaji chakula. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mkulima anapozalisha vizuri akapata mavuno mengi atajitosheleza kwa chakula katika kaya, lakini kile kiasi kingine kitaenda kutumika kama biashara. Na tujue kwamba muhogo una matumizi mengi. Viwandani wanahitaji muhogo, nchi jirani wanahitaji muhogo. Kwa hiyo ugunduzi wa mbegu ni mkombozi mkubwa kwa wakulima, si katika wilaya hii ya Misungwi peke yake, ni katika mkoa wa Mwanza na nchi nzima.
Mimi naitwa Zakayo Alfaxad Machunde, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI, kituo cha Ukiriguru. Jukumu letu ni kutafiti mbegu za muhogo, na tayari tulikwisha idhinisha mbegu 9 ambazo zimeidhinishwa kwa ajili ya matumizi kwa wakulima na wadau wengine kwa kanda ya Ziwa. Na sasa sisi kama TARI tunazalisha mbegu za awali, na tukishazalisha mbegu za awali, mbegu hizi zinapelekwa kwa wazalishaji wanaozalisha mbegu za msingi, mbegu zilizothibitishwa na mbegu katika daraja la kuazimiwa.
Leo tumefundishwa kwenye habari ya muhogo na tumeenda shambani, tumeangalia sisi wenyewe kwamba muhogo huu unakuwa na ugonjwa gani na nini kinachosababisha tupate mavuno machache. Nadhani tulikuwa kwa pamoja, lakini tumekuja hapa tena tumeendelea na testi. Watu wamefanya testi ya kuonja muhogo, kila aina ya muhogo, na mmetoa majibu wenyewe hapa.
Imenifungua sana sana kwa sababu hakuna kaya kwa kata ya Bulemeji ambayo haina shamba la mihogo, lakini hatubadiliki kwa sababu gani? Mara tunalima mazao ambayo yanaozea mashambani.
Hapo nyuma imefikia sehemu tukaahirisha kwa ajili ya mihogo yetu ya aina ya mbegu zetu za zamani. Imeonekana kuwa na magonjwa mengi. Unapong'oa muhogo unakuwa na sehemu ya kuoza. Unapopalilia unajitahidi kwamba ujitahidi kwa hali ya kwamba uje upate mafanikio, unang'oa kabla ya kufikia hata ile hali ya kwamba muhogo umekomaa, umeogopa kwamba huu itafikia sehemu ya kukoswa kabisa.